Mwanamama Graca Machel aliwahi kunukuliwa akiwafunda mabinti juu ya umuhimu wa kusoma vitabu na kuwakumbusha kwamba zawadi ambayo unaweza kuifungua mara kwa mara ni kitabu. Jennifer Dickson, binti ambaye toka utotoni alianza kuonyesha kwamba vitabu ndiye rafiki yake mkubwa kwenye makuzi yake, ameweka rekodi ya kujaribu vitu vingi, lakini ilipofikia jambo la kufungua vitabu vyenye simulizi za kufikirika, simulizi za safari mbalimbali, alifungua kitabu na kuhakikisha amemaliza kukisoma.
Vitabu vyetu, ndoto zetu, nchi yetu.
Mwaka 2020 alianzisha safari ambayo alitangaza kwa ndugu, jamaa na hata kwa marafiki zake, Somana. Katika safari hiyo alibeba ujumbe wa vitabu vyetu, ndoto zetu, nchi yetu. Nia na lengo ni kutafuta vitabu kwa ajili ya watu waliokosa fursa ya kupata elimu. Kutokana na mapenzi yake kwenda kijijini kwao Msangeni, Mwanga, Kilimanjaro, alipata kusimuliwa hadithi ya bibi yake aliyeitwa Martha Onesmo, ambaye hakupata fursa ya kusoma. Lakini baada ya miaka mingi, Bibi Martha alisema, sitaiacha dunia bila kupata walau elimu kidogo. Bahati iliyo njema, mwaka 74 Tanzania ilipitisha azimio la elimu kwa watu wote, UPE, ambapo ilikuwa mahususi kwa ajili ya wale wote waliokuwa wamekosa fursa ya kusoma. Bibi Martha alifanikiwa kutimiza hii ndoto na alitamani kizazi chake kushika elimu. Baada ya miaka mingi, anaibuka Jennifer, mjukuu wa Bibi Martha, ambaye anaanza safari ya kufungua maktaba jamii.
Nilipoanza hii safari ya kutengeneza maktaba hii, nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha sita. Tunafungua maktaba yenye vitabu 6750, kompyuta 10, printer 2, maktaba inayotarajia kuwa na generator na mtandao sio jambo mdogo. Penye nia pana njia.
Ni ukweli usiopingika, ndoto ya mtoto ni lazima ichochewe na wazazi. Aliipata hiyo bahati, lakini yeye alianza kuweka kwenye mipango, mahitaji na jamii ikaweka kwenye kumsupport. Alizunguka kila kona kutafuta vitabu ambavyo vinakidhi mahitaji, si tu vitabu. Alipata vibali kutoka mamlaka za maktaba Tanzania. Akapata chumba katika kanisa la ushirika wa KKKT Msangeni. Hatimaye akapata kuwa na maktaba ya jamii.
Mtoto wetu huyu Jennifer ameweza kufanya jambo linaloigusa jamii nzima ya watu wa Mwanga.
Kile kinachoonekana kimetokea kwa sababu alitambua alichokihitaji, na kila alipobisha hodi alipokelewa, kwani binti mdogo kuja na wazo kubwa la kusaidia hugeuka kuwa deni. Miaka 4 imetimia, maktaba jamii imefunguliwa. Ameipa jina la bibi yake Martha Onesmo.
Ni matumaini yangu kwamba maktaba hii itakuwa kitovu cha maarifa kinachotoa kozi fupi na mahali ambapo wataalamu mbalimbali watakuja kujitolea muda wao kufundisha Watanzania wenzao.
Ameumbwa kwa upole na ukarimu, naye Mola amemwekea baraka juu. Kila utakachogusa kitakuwa dhahabu. Hii leo Watanzania wanakutaka uendelee kuinuka, kuangaza, tembea kwa kujiamini nyikani. Simama juu ya mlima hata ungalipo nchi za ugenini. Tangaza unafaa, huku ukiwaambia ni nafasi yako ya kung'aa, kwa sababu wewe ni kipepeo na malkia ajaye kwa mwaka 2024. Mabibi na mabwana, ndiye yeye huyu Jennifer Dickson.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.